Katika siku ya tuzo kwa mlipa kodi, Gift Online TV imezungumza na wafanyabiashara mkoani Kilimanjaro. Wameeleza umuhimu wa kulipia kodi, mafanikio na changamoto katika biashara zao. Wamezungumza hayo katika upokeaji wa tuzo katika ukumbi wa Kuringe mkoani Kilimanjaro. Tuungane na mwandishi wetu Esther Mamkwe ambaye alifanya mahojiano na wafanyabiashara hao.
Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Gift Online TV, kama nilivyokwisha kukwambia kwamba siku hii ya leo tarehe 19 mwezi wa pili 2025 ni siku kuu ya mlipa kodi, ni tuzo kwa mlipa kodi. Walipa kodi wote ambao wako mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Moshi, wanakwenda kupewa tuzo zao. Kwa hiyo ni tuzo kwa mlipa kodi, lakini pia kauli mbiu ni maendeleo yetu, tuzo yetu, tuzo yetu, maendeleo yetu. Watazamaji wa Gift Online TV wangependa kujua wewe ni nani na unatokea wapi?
Okay.
Ndio.
Awali ya yote nipende kumshukuru Mungu kwa nafasi hii aliweza kutupatia.
Ndio.
Kwa majina naitwa Halidi Andrea Naftal.
Okay.
Ni mhasibu kutoka kampuni ya uzalishaji kuku wazazi, kwa maana ya parent stock, inaitwa Aviagen East Africa.
Okay. Ndio. Okay.
Tunapatikana Moshi na Kilimanjaro, Ameni, wilaya ya Siha.
Ndio. Okay. Sawa, unajisikiaje ulivyopata tuzo?
Na najisikia faraja na najisikia furaha kwa sababu kampuni yetu haina muda mrefu sana.
Ndio.
Tumeanza kufanya kazi mwaka 2022.
Okay.
Kwa nafasi hii kuipata tuzo kama hii kwa nafasi ya kwanza kutoka wilaya nzima ya Siha ni jambo kubwa sana kwetu na ni sehemu kubwa sana, tunafurahi kuona kitu kama hichi.
Ndio. Ndio. Okay. Sawa, unaambia nini wafanyabiashara wenzako ambao wanakwepa kulipa kodi?
Yeah. Kitu kikubwa pekee ambacho naweza kuwashauri na kuambia ni kwamba tujitahidi kulipa kodi, sababu hizi kodi ni kwa manufaa yetu, kwa manufaa ya nchi yetu.
Ndio.
Hizi kodi ndio zinazoendesha nchi yetu. Hivyo tujitahidi kuhakikisha tunafuata ule utaratibu unaostahili katika ulipaji kodi. Yes.
Sawa, asante sana.
Shukuru sana na kwa Bonite hiyo imekuwa kama ni tamaduni yetu. Huo ni utamaduni wetu kulipa kodi kwa wakati, na kodi ya serikali tunaipatia serikali kwa wakati. Na matokeo yake tumeyaona hata hasa kwa upande wetu, kwa upande wa jamii zinazotuzunguka pia. Tumeona tumerudishiwa kodi yetu kwa sasa hivi, barabara, miundombinu imeimarika kutoka wakati kiwanda kilipoanzishwa pale ilikuwa ni kama msitu tu, kulikuwa hakuna barabara nzuri. Sasa hivi kuna barabara ya lami mpaka vijijini. Na ukiangalia pia kwa upande wa wananchi walio karibu wamepata huduma mbalimbali, kwa mfano dispensary nzuri, well equipped. Kwa kweli tunashukuru serikali kwa kutambua mchango wetu.
Kwa jina naitwa ndugu Benedict Beda Kimoso, ni mwakilishi wa kampuni ya Marenga Investment Company Limited iliyopo Moshi, Kilimanjaro. Na pia tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi wa nafasi ya pili kwa tuzo zilizotolewa kwa siku ya leo na Mamlaka ya Mapato TRA kwa mkoa wa Kilimanjaro. Na sehemu hii ya tuzo basi ambayo tumeweza kushinda nafasi ya pili ni kutokana na kufuata kanuni na taratibu zile basi ambazo zinatolewa na Mamlaka ya Mapato Tanzania. Kwa tuzo tuliweza kuipokea kwa siku ya leo, naamini kabisa itaenda kuchochea hari na motisha ya kazi katika kampuni yetu. Cha kujivunia kwa tulichokipata kwa siku ya leo, mimi naamini inaenda kutusaidia kuendelea kushikilia na kufuata zile taratibu ambazo tunapewa na mamlaka husika.